Kama tunavyofahamu shilingi na pande mbili, mwenge na kichwa. Tumeshaona upande wa kichwa, bado upande wa mwenge. Young Africans jana walikwea pipa kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain, mchezo ambao umebeba matumaini ya wanayanga, wanachama na mashabiki kama wanaweza kuingia hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho. Tuko na Mboto, tutapiga na story. Tunafahamu ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mboto, Yanga wameondoka jana kuelekea nchini Tunisia kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Africain ambao mchezo wa kwanza ulienda sare. Sare yoyote ya away kwa Yanga itakuwa ni nzuri, isipokuwa ya kuto kufungana penalti, lakini ya magoli Yanga atakuwa amepita. Unazungumziaje mchezo na naamini utaenda kuona mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa tough sana kwa sababu Club Africain ni klabu kubwa na klabu nzuri pia, na wanacheza mpira wa nidhamu zaidi. Ingawa tulifanikiwa kuingia na tukafika kwenye baadhi ya maeneo yao, hatukuweza kuwafunga kwa wakati. Hata wao pia waliingia kwenye maeneo yetu, na ndio maana mimi mpaka leo naona kabisa wachezaji wangu ni mashujaa kabisa. Wameweza kucheza kwenye kiwango kikubwa na kizuri sana sana, wameweza kupambana, wameweza wakasumbua. Kwa hiyo nafikiri benchi la ufundi litakuwa limegundua shida iko wapi au tabu iko wapi, twende tukapambane tupate ushindi. Kama tutapata draw ya 1-1, 2-2, draw ya aina yoyote basi tutapita, lakini tukipata ushindi itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo sisi tukacheze mpira wa kushinda, kwa sababu hata wao jamaa hapa mpira waliocheza hawakucheza mpira wa draw, ingawa walijiangusha, walitumia muda mwingi zaidi kwenye dakika 90, walitumia dakika 23 kujiangusha. Kwa hiyo si nachokitegemea kukiona ni ile hali ya kwamba timu yangu ikacheze vizuri, ikapambane kadri ya uwezo wake, lakini pia waende wakijua kuna matokeo matatu. Yaani wasiende wakaamini kwamba tunaenda kushinda tu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Hayo matokeo yoyote yanaweza yakatokea. Kwa hiyo yatakapotokea, wana Yanga sisi furaha yetu tunataka tuone matokeo ya ushindi ama draw ya magoli. Tukiona manake tutaambiwa kwamba Yanga imepita. Lakini ikitokea lolote lile la kutokea, pia bado wasihuzunike, kwa sababu nikiwa kama shabiki wa kweli na ninayeipenda Yanga, bado sina mashaka na timu yangu na nitakuja kujipanga zaidi na zaidi.
Nabi amekupenda ni beaten 45, lakini ameonekana pressure imekuwa juu sana kwa upande wake, hususan kwa maneno ya mashabiki kusema hawamtaki. Kama ulibahatika kuangalia ile mechi ulimuona hata kunywa maji kwenye ule mchezo ilikuwa ni shida kwake. Unahisi kwa nini mashabiki wanaendelea kuongeza mzigo mkubwa kwa kocha Nabi na kuto kumwacha tu afanye jukumu lake?
Kwanza niseme ndio yale ambayo niliyazungumza mwanzo. Waliokuwa wanazungumza hivyo wengi wao sio wana Yanga. Kuna kipindi Yanga ilikuwa inacheza mpira, tulikuwa tunabaki washabiki kama 10 15 tu uwanjani. Tulikuwa tunakuja wenyewe na ndio wale wale ambao tumenani. Waliokuja kuongezeka ni baada ya Yanga kushinda. Kuna kipindi Yanga ilikuwa inafungwa, ikikutana na huyu amefungwa, ikikutana na huyu. Leo ni unbeaten, lakini itafika siku Yanga itafungwa. Siku itakayofungwa Yanga manake ina maana mashabiki wengine wa Yanga hawatoweza kuja tena uwanjani kwa sababu Yanga tu imefungwa. Mimi niseme vizuri na kwa uhalali kabisa kwamba wanaofanya hivi ni michezo michafu inayoandaliwa na nyinyi waandishi wa habari kwenda kuwahoji watu ambao sio wahusika wa Young Africans. Kuanzia sasa uongozi wa Young Africans ende ukakae na waandishi wa habari, wazungumze nao au wazungumze na nyinyi, wawaelezee kwamba bwana, utaratibu tunaoutaka, afisa wetu wa habari ni huyu anaitwa Ally Kamwe. Kuhusu taarifa za Yanga zitazungumzwa hapa, kuhusu benchi la ufundi litazungumzwa na meneja wa timu. Basi ikifanyika hivi, nafikiri hata haya maneno ya kupiga piga kelele hapa kusema sijui kocha hatumtaki hatu nini, kama ni ukweli hao ni washabiki wa Yanga, basi ni wale Yanga ambao wamekuja baada ya Yanga kushinda. Kwa hiyo wao wanachokitaka ni ushindi tu. Wakati huo kuna hiyo Yanga ilishawahi kuwa inapoteza na ilifikia hatua sio tu kupoteza hivyo, tulipoteza mpaka wafadhili wetu au wadhamini wetu waliondoka. Yanga ikawa inatembeza bakuli. Mimi nilikuwa ni miongoni mwao wa watu waliokuwa wakichangisha bakuli hilo. Mimi ndio miongoni mwa watu waliokuwa wakipambana kuhakikisha bakuli linajaa na tunasajili. Mara leo hiki, mara hivi, mara hivi, ninapitishwa bakuli pale, pesa inayopatikana inapelekwa kwa uongozi. Imepatikana bei gani? 500,000 bwana, inapelekwa. Lakini mimi nilikuwa na record hivi clip, jamani wana Yanga tuchangie Yanga, tufanye hivi. Ndiko tulikotokea. Leo tuko hapa, mimi niwaombe wale mashabiki wa Yanga ambao wamekuja kipindi ambacho Yanga inafanya vizuri, sio mbaya kuongeza mashabiki.
Kwa sababu kuongeza mashabiki ni vizuri, lakini pia basi hao nao waheshimu taaluma za watu. Wasiseme tu kwamba Nabi hafai. Kama Nabi atatakiwa kuondoka, basi aliyemleta Nabi ndio atafanya utaratibu wa kumuondoa, kutokana na hakuna mtu ambaye wa Yanga asiyependa mafanikio ya Yanga. Kama rais wa club, yeye anapenda mafanikio ya Yanga, anapenda kuiona Yanga ikifanikiwa, ikisogea zaidi. Sasa itasogeaje endapo nyinyi wenye Yanga mna kashfu, nyinyi wenye Yanga mnamtukana huyo Engineer Hersi? Kwa hiyo the best way ni mashabiki. Kama yupo mshabiki wa Yanga anataka kuizungumzia Yanga vibaya, ajirekodi kwenye simu yake, aweke Instagram. Akiweka Instagram, uongozi wa Yanga umtambue kabisa kwamba huyu hivi anaitwa nani, anaitwa fulani, waende kwenye utaratibu. Alishalipa kadi yake ya wanachama, waifungie, huyu sio mwanachama wetu, hawezi kupiga kura kwenye tawi lolote.
Sawa. Young Africans ukiwatizama wanacheza vizuri, unbeaten kwenye ligi, lakini kuna watu wanasema kwamba kwa nini tusijifunze kwa Simba ili kufanya vizuri kimataifa? Maanake wanaonekana Simba ni moja ya timu ambayo imefanikiwa vizuri kimataifa. Wewe unaliona hilo la kujifunza kwa upande wa Simba?
Ukumbuke Yanga imekaa miaka 4 bila ya kwanza kuchukua kombe hata la ligi ndani. Miaka 4 ni mingi sana. Ile miaka 4 Simba alikuwa ndo anafanya yani anazidi kusogea, kwamba anacheza mechi, anatoka, anaenda, anafanya hiki, anafanya kile, anazidi kupata experience. Kwa hiyo hata Yanga pia na yenyewe, na Simba ilikuwa inapasuka kila kukicha, inapasuka huko. Hapa wakija wanawachezeshea michezo yao ambayo sisi leo tunalaumiwa namna hii, kule wao wakienda na unasikia mtu kala Hamsa Alba 50 na vitu vya kadhalika namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa uongozi wa Yanga na mashabiki wote kwa ujumla, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna kikosi kizuri, tuendelee kuwapa muda zaidi, watu wafanye vizuri, wacheze, na wachezaji wameshatambuana, wameshajuana, wameshaelewana, maisha yanakwenda. Juzi niliona kuna shabiki mmoja aliojiwa wa Yanga, alikuwa anaizungumzia, akawa anachambua kuhusu timu kufanya vizuri. Akasema kama ni makosa yametokea basi ni makosa ya kimpira. Wapo hata Barcelona ilishafungwa kwenye hizo hizo klabu bingwa na ikashuka kwenda kwenye shirikisho lao, kwa sijui wanahitaji inaitwa Europa. Kwa hiyo wameshakwenda na wakacheza huko na mpaka sasa maisha yanakwenda namna hiyo. Kwa hiyo niseme tu na niwaambie mashabiki wa Yanga kwamba tuache dhihaka. Shabiki wa Yanga wa kweli hawezi kudhihaki. Shabiki wa Yanga wa kweli ataipigania Yanga kwa namna yoyote ile.
Kuna haja ya timu hizi kuwa na makomando?
Nani?
Kuna haja ya timu hizi mbili kwa hususan, tuzungumzie upande kama wa Yanga ndio timu yako. Upande wako Yanga kuna haja ya kuwa na makomando, makomando ambao wale nafikiri unawafahamu, timu ikisafiri wanasafiri nayo mikoani, uwanjani pale Taifa wanaweka mazingira. Ina haja hiyo sasa hivi?
Sasa sijajua uongozi una plani gani, kwa sababu sijajua hao watu wamewekwa na nani. Uongozi wangu ndio unaweza ukatambua kabisa kwamba bwana, sisi tunahitaji watu wa aina hii, wanatusaidia kwenye nini, wanatusaidia kwenye hiki na hiki na hiki, wawekwe hao watu. Uongozi bwana, sisi hao watu hawatusaidii kwa lolote, waondolewe. Sisi uongozi unatakiwa hivi, wafanye yani kila jambo yeah.
Nilipiga story na shabiki mmoja Yanga akasema kama Yanga ikitokea tumefungwa tutajazana uwanja wa airport kuwapokea mashujaa wetu, na hata tukishinda tutajazana hivyo hivyo. Kauli yako Mboto kwa mashabiki wenzako wa Yanga, ikitokea matukio yoyote kama uliosema, ina haja wakajazana pale airport kuisupport timu kama mashujaa kutoka vitani?
Hivi kuna watu waliishi maisha magumu kama Arsenal?
Hakuna jamani, miaka mingi.
Arsenal wameishi maisha magumu sana sana sana. Kwenye kuishi kwao maisha magumu, lakini hao mashabiki walikuwa Arsenal inapokwenda ilipo wapo, walikuwa wanaenda nayo, wanapambana kwenye hilo, maanake wanaenda kuwapa hope wenzetu, wanaamini kwamba kuna kesho, kuna kesho. Ile kesho ikaenda miaka na miaka, miaka na miaka. Wakisema wanakwenda uwanjani kwenda kujazana kuwapokea mashujaa, hao ndio Yanga sasa. Nao wajua mimi shabiki wa Yanga atasema mimi naipenda Yanga kwa namna yoyote ile. Mimi ni Yanga na nitabaki kuwa Yanga. Kama ule bwana anakwambia mimi ni Yanga,
Kwa muda wote popote ilipo na mimi nipo.
Nipo. Umenelewa? Mimi sasa hivi nina ratiba tu za kazi ambazo zimenibana, lakini ningeweza kusafiri hata na timu. Sasa hivi hata angetokea tajiri akaniambia bwana nakulipia bwana tiketi uende, nitashindwa kwenda kwa sababu ya mazingira yangu ya kazi. Lakini nilikuwa nasafiri na Yanga kipindi kile Yanga inafanya vibaya, iko kwenye hali mbaya ya kimaisha na nini, lakini nilikuwa nakwenda Mwanza, nafika tunafungwa na mbao, mimi niko pale.
Bwana Mboto, la mwisho, watani wako wanacheza tarehe 9 dhidi ya Singida Big Star. Kuna watu wanasema Singida na Yanga kama kuna ushabiani fulani hivi, yani kama kuna udugu fulani, lakini mpaka likitandikwa jamvi ndio mtaupata udugu wenu. Unaamini ni mchezo wa namna gani? Ukiangalia Singida ina maprofessional wengi ambao wamefanya makubwa sana kwenye ligi.
Hili swala la nani yuko na nani, haya ni maneno tu, ambapo hata watu wa Yanga pia waishazungumza kuhusu Coast kwamba ipo na Simba na nini na nini, lakini huyo huyo Coast alishafungwa na Yanga hadi goli 7, sijui alishafungwa na Simba goli 7. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo hata kwenye kanga yapo. Na waombea tu Singida wafanye vizuri ili waendelee kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi, wajaribu tena kumpiga huyu jamaa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuna kitu kitafanyika, wanaweza wakashinda, na mimi nitafurahi kiukweli ikitokea Singida wakamfunga Simba au wakadraw na Simba, nitafurahi mara 5 zaidi. Kwa hiyo swala la wale Singida wako ni timu ya Yanga. Hata juzi mechi ya Simba na Azam, mashabiki wa Yanga walijaribu kusema unajua mpaka Azam kaja kuleta hiyo mechi hapa uwanja wa Taifa, wale sijui. Nikamwambia hapana, Azam pia nao wanaangalia kipato. Wanaangalia kipato kwa sababu kuna mechi ya Yanga na Azam iliwahi kuchezwa, tuko Azam anafungwa na Gadiel Michael ndo anafunga goli la mbali pale kwao pale. Mimi kabla ya hapo mimi nilienda kuongea na sijui ni mtu wa uwanja, sijui anaitwa nani yule jamaa, ni meneja sijui namba yake ninayo hapo. Nilienda nikamfuata nikamwambia kwa nini hii mechi msingi kwa mmeipeleka kule? Hapa wanaingia watu 7,000. Kwa kubanana banana wataingia mpaka watu 8,000 9,000. Kwa nini msingeipeleka kule ambako at least ukapata hata mechi ni yako, ukapata hata watu 20,000, ukapata kipato fulani, au unajua Mboto, unajua zikaenda stories za namna hiyo. Mechi ilipochezwa baadaye Azam walifungwa na goli la mbali la Gadiel Michael Kamagi. Yale yale mimi naweza nikasema hao Azam wakaja wakabadilisha, nafikiri inawezekana wamefanyia kazi kwamba bwana Yanga na Simba ni timu kubwa, ukizikubali kwamba ni timu kubwa zenye mashabiki, kwa sababu ukubwa wa hizi timu ni mashabiki wake, ina mashabiki wengi na wakubwa. Kwa hiyo tunafanyaje sisi ili kuwaweka sawa mashabiki hawa? Kwa hiyo naweza nisemee hawa Azam waliwahi watu walizungumza, mimi nikamwambia hapana, wamekuja kufuata pesa hapa. Sasa hivi nafikiri waligundua lile tatizo. Wakasema mtaona mechi na Yanga kama watacheza hapa. Nikasema hayo ni maamuzi yao, kwa sababu pesa inayoingia ni ya kwao. Mechi ya Yanga na Azam kama itatakiwa kuchezewa Chamazi, wakasema bwana sisi ya uwezo wetu wa uwanja ni mdogo, tunaileta kwa Mkapa, nitafurahi. Wakisema inachezewa kule pia nitafurahi, kwa sababu ule bado ni uwanja. Hili ni mengine ni mambo ya ushauri tu kwamba bwana unazungumziaje kuhusu kipato. Kama wameridhika na kipato basi it's okay, sio mbaya.
Maliza na mashabiki wenzako wa Yanga, wapo ambao walimaliza maneno ushindi wa Tigo Pesa, wengine walisema maneno mengi sana. Kwambie neno lako la mwisho mashabiki wa Yanga, nini wakifanye ili kuipa support timu yao?
Isitokee tu shabiki wa Yanga akazungumza hayo maneno, na kama ni mtu ukimtazama vizuri yule bwana kwamba anasema kwamba huu ni ushindi wa pesa wa hivi na hivi, mtazame vizuri, afuatiliwe historia yake kama kweli ni shabiki wa Yanga kihistoria, kama ni ukweli ana huo ushabiki. Na je, mara yake ya kwanza kuingia uwanja wa Taifa ni lini au kwenda kuangalia? Kwa sababu mimi nimeanza kuishabikia Yanga kipindi ambacho tunauza karanga kwenye uwanja wa sasa hivi tunaita shamba la bibi Uhuru pale. Pale Uhuru zamani kulikuwa na jukwaa la Pepsi. Sijui kama uliwahi kuliona. Uliliona kwa sababu uwanja huu mpya umejengwa hata miaka 5 sidhani kama imefika. Sasa kipindi hicho wanacheza kina Saidi Mwamba Kizota, kina Madaraka Selemani, kina Kigi Makasi, kina Itutu Kigi. Ushawahi kumuona huyo mtu anaitwa Itutu Kigi? Umemsikia? Mimi kipindi hicho nakwenda uwanjani. Nakwenda tunaruka ukuta, tuko wadogo wadogo, tunaenda tunaomba, unatoka nyumbani, unajua tumetoka kwenye michezo, mna michanga, umechafuka, unaenda kunawa usoni, unanawa kipande hiki tu, unanawa na hapa tu, unanawa na huku huku kote mchafu. Alafu unaenda pale uwanjani unamwambia mtu mzima yoyote, unamwambia bana, naomba nishike mkono basi niingie na wewe uwanjani. Kwa waliowahi kwenda kipindi Yanga iko hivyo, watakuwa wanakumbuka hiyo miaka. Unamshika mkono mtu mzima, unamwambia nishike mkono tuingie. Mtu mzima naye akifika pale anamwangalia askari, askari anauliza. Mimi nishawahi kuulizwa na askari hivi, ananikazia macho. Wewe unaingia hapa uwanjani, huyu nani yako? Kaambia baba yangu. Akitazama huyu bwana kavaa vizuri.
Mimi nimechafuka kwa sababu nimetoka kwenye sarakasi, nimetoka kwenye michezo mingi. Yule askari alianza kucheka tu. Siku nyingine nakumbuka kuna askari mmoja zamani alikuwa anaitwa Chale, alikuwa anatembeaga na mbwa, sijui yuko wapi yule brother. Yule alikuwa anashikashika mbwa sana sana brother yule. Zamani pale uwanja wa hilo Uhuru nyuma yake kulikuwa panaitwa Taifa B, kulikuwa na kidongo chekundu. Tulikuwa tukicheza mpira huko, muda mwingine mazoezi tunaenda kufanyia pale kidongo chekundu. Na kuonyesha mimi ni mkongwe. Yaani kwamba hivi vitu mimi sijakurupukia tu.
Hujavamia pale.
Yaani sijavamia, yani kwamba niliucheza huo mpira na uelewa na ujua, niliushabikia sio leo wala jana, miaka mingi tangu zamani ile. Uwanjani timu ikiingia haiendi vyumbani, inaenda kukaa katikati ya uwanja ndo wanabadilisha nguo. No, wanabadilishia huko klabu. Yani timu ikija imeshavaa jezi. Wakija pale wanashuka wanaenda kumsikiliza mwalimu, basi hakuna kwenda vyumbani. Mapumziko timu hii inakaa upande ule, wao wanakaa huku wanapewa ushauri na makocha wao. Ilienda mimi kuna siku nimekwenda pale na nimemshika mtu, yani kuna mtu kanishika mkono, ndo anasema yeye mimi ataniingiza kama baba yangu. Nimefika pale mlangoni, yule askari hajaniambia kitu, ananitazama tu usoni na mimi. Ananiangalia tu usoni. Mimi namwangalia, afu nikamwangalia bwana mkubwa alionishika mimi kwamba namwangalia vizuri ta. Alafu namwangalia yule bwana ananiangalia. Kila nikigeuka huko jamaa pepesi macho ananiangalia mimi. Nikaanza kumvua huyu bwana alikuwa ananishika mimi mkono. Nikaanza kumtoa taratibu, naona haya mambo haya bwana. Yule bwana ananiambia ah, usiogope usiogope. Na hakupigi wewe. Nakumbuka nimwambiaga yule jamaa, nikamwambia hakupigi wewe. Huyu atakayenipiga atanipiga mimi. Yule askari aliniangalia tu. Afu akaniambia njoo. Eh bwana, niliforce na kelele nilipiga ili yule bwana aniachie mkono. Niachie, niachie. Yule bwana aliniachia, nikaenda nikakaa zangu kule. Anacheka yule askari, baadaye alikuja akazunguka akanishika kwa mgongoni, wewe twende ukaingia uwanjani. Nikaenda uwanjani, lakini nilikuwa yani alishanivunja nguvu zote. Kwa hiyo hayo maisha sisi tumeishi. Inawezekana yule bwana labda kiumri yeye hakuweza kuwepo miaka hiyo, lakini hiyo hiyo miaka ambayo yeye amekuwa na anaitambua Yanga, alishakuwa anaisupport Yanga, ameshawahi kuipambania Yanga. Lakini sio tu useme utukane maneno hivyo, alafu inawezekana hiyo Yanga hata hujawahi hata kuipambania. Yupo mtu anaumia, ni Yanga ikifungwa anaumia. Mimi Yanga ikifungwa naumia. Mimi nikiposti kitu kwenye status na posti kwa mapenzi yangu. Nikiandika kwenye status nikaweka picha Yanga imeshinda, Yanga imeshinda na nikikandia Simba nikifanya nini, ni mapenzi yangu, sijakufuata wewe kuja kukwambia. Ukija kucomment vibaya kwenye ile picha yangu, unachezea block. Yaani na kublock, nafuta na namba yako. Nafikiri marafiki wengi nimewapoteza kwenye staili hiyo. Naipenda sana Yanga kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ukileta upumbavu kwenye posti zangu za status, ukileta maneno ya ajabu ajabu, basi huo umeshajipanga kuachana urafiki na mimi, kwa sababu nitakublock, nitafuta namba yako na sitopokea namba yako tena. Umeelewa? Kwa hiyo hao wanaozungumza hivyo wanakosea na wanakosea sana sana mara 10 zaidi. Asante sana.
Ni Mboto, tumepiga na story, ametueleza, lakini pia ametupa somo, lakini kama tunaelekea kama anaenda kuelekea kutukanyagia ugali wetu vile. Ametupa somo la waandishi kujifunza na kufata taaluma yetu, hususan tunapokuwa kwenye majukumu yetu ya kazi, kuhoji watu ambao wana ueledi wa kuongea na si watu wa kulopoka. Lakini pia ametupa elimu nyingine pale tunapofanya mahojiano, tukate vitu vyenye maana ili viende mitandaoni kwa ajili ya kuipa support vilabu na kuifundisha jamii inayotuzunguka kuliko kukata vitu ambavyo vitaenda kuleta uchochezi na vitu vingi kadha wa kadha. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa time yako.